We have Madam Mary, teaches English literature. Madam Dabo is also the deputy principal of the school. English literature. Teaches physics, math. We have Madam Rusla. Madam Usla. Madam Usla has actually retired from the school, but because we don't have a replacement, we ask that she stays on. We have Madam Milka, teaches physics, maths. Madam Yvonne teaches maths, chemistry. We have Madam Lucille, English literature. Madam Veronica. And then you have Madam Charlene. Veronica and Charlene are here on teaching practice. And last but not least, we have Mr. Pondo, who teaches physics, maths. Just you can go. Thank you. In total, we have 25 TSC teachers. We have 4 teachers on BOM, and we have 2 teachers on teaching practice. Now, I would like to invite Madam Mary. I'll give her 1 minute. Madam Mary is the head teacher of that primary school, and they are doing great things in the primary. Let me give her a minute.
All protocols observed. Good morning, parents. Good afternoon, parents. Good afternoon, watoto. Yeah, today is a very great day for us. A plus for Raila Secondary is a plus for Junior Secondary. So this is also our function. Before I proceed, just give me 1 minute to introduce my fellow head teachers of the schools around. I'll just call your name and you wave, please. We start with Madam Diana. That is the head teacher of Mbagathi Primary. We have Madam Florence, the head teacher of Ayan Primary. We have Madam Dorothy, the head teacher of Joseph Kang'ethe. We have Madam Consolata Nyamul, head teacher of Shadrach Kimalel. Then we have Mr. Samuel Onyango, the head teacher of Kibra Primary. Allow me also to introduce my board members, the board members of Raila Education Primary. We are starting with the very best friend of Jacom, our very own Jacom. He's called Mr. Jamaldin. Then we have Mr. Muraya, who is our PA. Then we have Mr. Ruben Mudangani, who is our member. Then we have our board chairman, BOM chairman of Raila Primary, Mr. Eseme. And our parents are also here, so we are very, very grateful to our very own Jacom for gracing this occasion. When we see that bus there, we realize it's for the primary and secondary. Watoto wa primary, si ni yetu pia. Disadvantaged areas will be able to go for trips, and trips are very, very important. And we know because of the good working relationship between me and Mr. Ojera that it will come to pass. I also want to thank our MP, Mwalimu Orero, because for your information, our school did very well. We were number 2 after Olympic. So Mr. Orero together, Mr. Orero helped us so much. He took so many of our children from very disadvantaged homes and he took them to boarding school. Si tunafurahia wazazi? Si tunafurahia? Tupigie mheshimiwa wetu Bwana Orero makofi. Thank you so, so much. Thank you so, so much. Karibu sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, our very own Jakom. Thank you.
Okay, thank you so much. Now, I would now like to invite the principals of secondary school. Please come forward, those who are there. Principals who are around, please come. Other principals, please. Okay. Jina Bishop wa nani tena? Bishop is called who?
Samuel King.
Alafu remind me your name again. Chumo. I keep forgetting.
Just introduce her.
Nani yuko wapi?
Just introduce her. You don't want to.
I will. Okay. Drama, eh?
Na itasalia ya kitaifa. Kila mmoja aketi sasa. Kila mmoja aketi sasa. Kila mmoja aketi sasa. Kila mmoja aketi sasa, maafisa wa usalama. Tukubaliane tutasalia na nidhamu ya kitaifa. Mwalimu mkuu, nitakuomba ufunge kwa dakika moja ifuatayo.
Okay. We have Madam Chumo, who is the Deputy Principal, Upper Hill, representing Mr. Basaku. Then we have Mr. Moiben, who is the Principal, Kibera Secondary. And we have Mr. Samuel Kinyua, we call him Bishop, the Principal, Woodley Boys. Thank you so much. As I said earlier, this is a great day for Raila Educational Center. Now, 12 years ago, the patron ordered for a school to be, a bus to be bought for a school. He said one bus to be bought for one school in the bigger Langata constituency. Actually, a bus was bought. And the bus that was bought was supposed to be for Raila Educational Center. But then we did not have classes. We had brought down a building that was hosting secondary, and we are in a mabati structure. So the school declined the bus. We said, we'll not take the bus And that is actually the bus that Olympic Secondary School has. I know most people don't know that, but that's the truth. Today, we have a bus. Not just a bus, but the biggest bus in Nairobi. Not just the biggest bus, but probably the most beautiful bus in Nairobi. I would like to say thank you so much to the CDF Kibra. Thank you so much to Mwalimu Orero for thinking about us. In the past couple of years, we thought we had been forgotten. We thought nobody cared about us. But now we know that there is somebody who cares about this school. Apart from that, we are also having classes constructed. Currently, we have 70 students per class. That's what we have. Actually, we are sharing desks because there's no space to keep extra desks. So I would like to say thank you so much, thank you so much, and thank you so much for the patron for the construction of this school single-handedly. I would now like to take this opportunity to welcome Rosemary, who is the Sub-County Director of Education. You hold this, but use that.
I use the two of them.
Yes.
Okay.
And then you invite the, ukimaliza, invite BOM chair wangu.
Okay. Your Excellency and patron of Raila Education Center, all protocol observed. Hey, wanafunzi tunyamaze. My name is Rosemary Njogu, the Sub-County Director of Education Kibra. Najua wazazi wengi hawanijui, lakini kuna wale wamekuja kwa ofisi yangu na tukajuana na tukaplace watoto. Hii sio siku yangu, hii ni siku ya Raila Education Center. We are celebrating the bus and of course the infrastructure that is going to be put in place. We want to say thank you very much for the thought. Thank you very much even for the plans kuendeleza hii shule. Even as we get the bus, we are celebrating also as an office because we have a vehicle for the office, a vehicle and for the sub-county education office. So even as Raila is celebrating this, their bus, I'm also celebrating as an office. We are also celebrating as an office. Courtesy of Mheshimiwa Orero, we have a vehicle for the sub-county office. Wanafunzi, sasa tuko na bus. I know you are very happy. Tuta participate kwa co-curricular activities at sub-county, regional and national level, si ndio? Hata Mombasa tutaenda nayo. Si tumefurahi? Thank you very much. I want to take this opportunity to invite the board chair. The board chair, I'm taking this opportunity to invite the board chair to take the program forward. Yes, the chair. Thank you.
Thank you. Your Excellency, Honorable Raila Amolo Odinga, MP, Mr. Wandayi, MP Sifuna, Senator Sifuna, sorry. Thank you very much. All protocols observed. I just want to thank our patron for gracing this presence, for gracing us here today, granting us this bus, courtesy of the MP, and for groundbreaking our next phase of Raila Educational Center. I'd also like to thank the teachers, the board members. I think the board members, if you're around, you can just come forward.
The board here is pivotal in the running of the school. They are the owners of the school. So we have architect Oscar Ogude, or Oscar Senior. He's the outgoing chair. He's served the board for the last 13 years. And everything you see here started with him. Then we have our young vice incoming chair called Ken. We have Anne. Anne is one of the founding mothers of the school. We have Rosemary. Rosemary is also a patron, Rosemary Odinga. We have Professor Oyugi. We have our principal. We have Evelyn. Sorry? We have Kennedy Maranga, and we have Juma Bakari. Thank you very much. So, Principal, I don't have any other words. I'd like to hand over to you.
Okay, that's it on the part of the school. I would like to hand over the microphone now to Ochieng Jera. Sasa ni yako, si mimi.
Haya. Thank you, thank you Principal. Raila Educational School hoye! Raila Educational School hoye! Wazazi hoye! Kazi yangu hapa ni kidogo sana. Kwa majina mimi ni Mheshimiwa Ochieng Jera, MCA wa Lindi. Na kazi yangu itakuwa ni chache sana. Kwa sababu baada ya kukaa hapa tunakimbia pale Toi Primary kwa uzinduzi mwingine. Kwa hivyo tuko hapa na waheshimiwa wa kaunti ya Nairobi, nikiwa hapa na komanda wetu wa Sarang'ombe, Mheshimiwa Lawiso Komanda, naomba uje hapa useme jambo mbele ya baba, mbele ya rais wa Afrika. Si ni kweli? Rais wa wapi? Haya.
Haya. Your Excellency Honorable Raila Amolo Odinga, baba wetu, baba wa taifa. Honorable Speaker wetu, okay, Senator wetu Sifuna, Mungu wetu mpendwa Orero mwalimu, Raila hoye! Wana Kibra hoye! Sina maneno mingi kwa sababu today is the day for our school, the day for our father Raila Amolo Odinga. Father, today we are just rejoicing and dancing because of this education that you brought here today. Tumeona ya kwamba watoto wetu sasa watafurahia kwa sababu watakuwa wakienda nje. Mwalimu wetu mkuu alikuwa akitoa pesa mingi kuleta gari kusafirisha watoto wetu wakienda nje. Lakini sasa ile pesa ambayo alikuwa akitumia sasa simeona basi simekuja. Simekuja. Basi baba, unatujali. Zidi kuwa na hiyo moyo. Zidi kuwa na hiyo moyo ya kusaidia hii shule. Hii shule ni yetu, shule ya community. Ile jambo moja tu ningeweza kusema ni jambo moja tu ambayo wacha tujali maslahi ya watoto wetu wasichana ili waweze kupatiwa nafasi. For us to see the education for this school, for us to see the performance of this school, lazima we must see hawa wasichana wetu watajengewa shule hapa, wale wanaweza kufanya form 4 waweze kupata time ya kufanya revision, time ya kusoma. Kwa hivyo baba, kwa hiyo plan ambayo iko, tunaomba ya kwamba watengewe nafasi ili wajengewe hapa. Wengi wao wanasoma hapa, wanatoka hapa Katwekera kwa wodi yangu. So mimi nawajali watoto wetu ili wapatiwe nafasi hapa waweze kupata nafasi ya kufanya kusoma. Kwa hivyo baba, nimesema ni asante, asante sana, Mungu aweze kubariki.
Asante Lawiso, Mheshimiwa Sarang'ombe.
Vile vile hapa niko na mheshimiwa kutoka Korokocho, rafiki yangu Matach Mobimba. Na uambie wananchi wa Kibra, kama sio baba ungekuwa MCA. Nataka useme hapa leo.
Haya, asanteni sana. Kibra fire. Kibra pop. Raila pop. Mimi kwa jina yangu ya ID ama ya M-Pesa naitwa Absalom Odhiambo Nyango. Mimi ni Word Game. Lakini kwa jina ya Facebook naitwa Matakwei. Matakwei Mobimba Mayenga Tulo. Tobe odonjo maber. His Excellency, nitaenda kwa haraka. Nataka nishukuru Mheshimiwa Orero kwa ile kazi ambayo umefanya hapa. Baba, umetupatia watu wa kufanya kazi, watu wa maendeleo. Sisi kati kitu ambaye sisi tunataka ni development na maendeleo, si ndio? Kwa hivyo Mheshimiwa Orero, wewe kama mwalimu kaa gangari na ukae kidete, upeleke Kibra mbele. Mimi sitaenda kwa sana. Kama Raila Amolo Odinga alisema nataka kuwa president wa Afrika, into inga. Wewe ni nani? Kwa hivyo mimi nataka niambie wale mapresident ambaye wako Afrika, Raila Odinga nenda on oppose. Sawa sawa. Na ule atashindana na baba hiyo kiti manobadhi.
Mobimba, asante sana. Sasa kabla nimalizie, naomba kuambia hivi. Heshima kidogo. Kabla niseme jambo, nataka kuambia hivi. Baba anachukua hii fursa kukuambia asante sana. Wanafunzi nyinyi mlie hapa, mnasoma hapa juu, si ni kweli? Hiyo shule, hiyo klasi yote vile ilivyo, ni huyu baba alitoa 90% ya pesa yake ili ajenge hii shule hapa. Alafu CDF ikatoa just 10% kwa sababu nilikuwa mkataba ya ujenzi ya hii shule hapa. Baba, tunasema asante. Kama si wewe hii shule ingekuwa hapa, ilikuwa imenyakuliwa na watu fulani. Baba alikuja na akasema wacha shule ya Raila Educational Center ijengwe hapa. Makofi kwa baba. Baadaye baba akaona shule inainuka polepole na masomo ilikuwa chini. Baba akaenda akachukua mwalimu Paul Ojera akaweka hapa, high school inafanya vizuri. Kweli ama uongo? Kuna wakati primary school ilikuwa inaanguka, hata viti hakuna, masomo hakuna. Tukaenda kwa baba huyu, akatoa ule headmistress alikuwa, akaleta huyu ameingia saa hii. Saa hii shule inafanya vizuri. Kweli ama uongo? Semeni baba asante. Sema baba asante. Baba ubarikiwe. Mheshimiwa Orero, wale walidhani unalala waone kwa macho. Wale walidhani Orero amelala waone kwa macho. Kuna ujenzi ya shule, kuna basi imefunguliwa, kuna TVET inafunguliwa leo. Makofi kwa Orero. Orero oye! Orero oye! Kwa hivyo mjue hapa kuna kazi. Jambo langu la mwisho, barabara itatengenezwa, anajua ataongea hiyo. Jambo la mwisho, basi linakuja, msiwe na wasiwasi. Nataka kuambia wazazi na wanafunzi mlio hapa, baba alipokuwa mbunge hapa na akawa prime minister, aliunganisha jamii ya Kibra bila kuangalia kabila, tukawa jamii moja, tukaishi pamoja. Kura yote ilikuwa ni ya baba kwa sababu tulikuwa pamoja, si ni kweli? Naomba kwa heshima, mjumbe wa Kibra, chukua watu wote wa Kibra wawe watoto wako, ili Kibra iwe moja, tufanye kazi pamoja, ili wananchi wapate maendeleo usiku na mchana. Watu wanayekuja kwako na fitina, weka kando, kwa sababu Kibra ni moja.
Lazima tufanye kazi kama jamii moja, vile baba aliweka Kibra tukaishi kama jamii moja. Si ni kweli hivyo? Si ni hivyo? Bas tuachie hapo. Baba, mimi kibinafsi nasema nikiwa Kibra, ulinitoa pale Kisumu ndogo nikiwa kama chokora, nikawa chairman wa chama cha ODM Lang'ata mzima. Nimefanya kazi ya chama miaka hii yote. Alafu wewe baba umeniokota pale, umeweka mimi ni MCA. Ati navaa nguo kama hii siku hizi. Baba asante sana. Baba asante sana. Na hata Lawi hapa nasema kwa niaba yake pia. Umetuokota, Masiza Rose ako hapa, Jekonia umeokota, umeweka mikoa binadamu. Si uongo? Si ni ukweli? Si ni ukweli? Ameokota Catherine, ameokota Jekonia, ameokota Jera, ameokota Lawi. Hey, baba erokamano. Hata Orero ameacha walimu amekuja kwa baba, baba amemuinua. Si ni kweli? Baba, endelea kuinua wengine hivyo hivyo na Mungu akubariki sana. Kwa heshima mkubali niite my boss Akuru Marachar Rosemary Odinga aje wasalimie. Rosie Nyabondo. Rosie oye! Rosie oye! Asante.
Hamjambo. Hamjambo tena. All protocols observed. Leo sina mengi ya kusema. Last time nilikuja hapa nitasema nitarudi, si ndio? Si nimerudi tena. Na leo tumekuja kwa sababu tumepewa bus na ninataka watoto wa shule mtumie hiyo bus vizuri. Si hapa ni secondary. Si wengine wenu mlikuwa primary. That is why we must share the bus with the primary. Sawa sawa. Hiyo story imekwisha sasa. Then kwa wazazi, asanteni sana kwa kutukumbuka na kuwa na sisi na kutembea na sisi, asanteni sana. Na kwa wale ambao wamekuja leo, mmekaribishwa na mrudi tena. Na mimi sina mengi ya kusema, lakini tuko na classes ambayo tunatarajia kuja, tutarudi tena kutengeneza hizo classes. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni.
Thank you, thank you. Makofi kwa Rosie. Makofi kwa Rosie wanafunzi, huyu ndiye mwasaidia. Asante sana. Sasa ili nikaribishe mjumbe wa hapa. Baba, hii eneo ni eneo la ODM. Viongozi wa chama ako hapa, naona Mila kama organizer ako hapa na machairman wote wa chama, nimeona chairman wa Lang'ata, viongozi wote wa ODM nimewatambua, manake mko hapa. Na hiyo ni heshima kuu. Sasa ni jukumu langu kumkaribisha Rao Nyadundo, mjumbe wetu wa Kibra. Yawa elejo peke jo peke yawa Orero oye! Orero oye! Haya.
Songeni kidogo ndio tusikize. Baba, karibu Kibra. Wale viongozi wote wamekuja leo, mwalimu mkuu wa shule hapa na all the parents, students who are here. Haya, wale wamekaribisha baba, wacha nione mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Hatuna mengi sana leo, lakini nataka kushukuru baba kupata hii time kukuja kwa shule yako kuonana na watu wa Kibra. Lakini kabla sijataja mambo machache, I want to viongozi wa chama, hebu amkeni tu pale mko. Tuko na viongozi wa chama hapa, wako hapa, wengine wako hii side. Asanteni sana kuja hapa. Haya. Hapa kwa shule, wengi hawajui hii shule ni ya baba. Ndio maana inaitwa Raila Education Center. Na ni community school na baba ndiye alianzisha.
Na baba, tunashukuru umetupatia uongozi hapa, tukaonelea kwamba